Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, msongamano huu wa magereza unajumlisha wahamiaji haramu. Bunge lililopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama kwenye bunge lako tukufu nikazungumza ni namna gani wahamiaji haramu wanakomba pesa za walipa kodi na kwenda kukaa kwenye pikniki, kwa sababu watu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawawezi kufanya kazi ya uzalishaji. Tayari wamemaliza vifungo vyao. Tuna wahamiaji haramu 2609 wako wamekaa wanastarehe, wanakula chakula. Hawa wahamiaji haramu 2609, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatumia pesa za walalahoi, pesa za walipa kodi, pesa za watu wadogo wadogo ambao wanalazimishwa kulipa kodi. Wasipolipa kodi watachukuliwa hatua. Sisi tunachukua hatua gani kuwaondoa wahamiaji haramu? Mheshimiwa Mwenyekiti, wahamiaji hao haramu kama ilivyosema kamati wanatumia pesa nyingi kwa mwaka. Wahamiaji hao haramu wanatumia bilioni 2.3. Bilioni 2.3, bilioni 2.3, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi ukilinganisha na maisha yetu ya sasa. Fedha hizi zingeweza kuelekezwa kwenye madarasa, zingejenga madarasa 117 na watoto wetu wangekaa sehemu salama. Lakini zingeweza kuelekezwa magereza huko huko, zikaenda kwenye miradi ya maendeleo, na hao magereza wangeweza kufanya mambo makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, itumike busara wakati waziri anakuja kuwind up, aweze kuonyesha dira ya wahamiaji haramu, kwa sababu zipo hapa Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Ulinzi. Kaeni muone namna gani mnakwenda kutoa hii kansa ambayo imeenea kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema hayo naenda kureflect kwenye bajeti ya magereza. Bajeti yao ni ndogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Bajeti ya maendeleo mwaka 2022/23 wameomba bilioni 21 milioni 300,069. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi zilitengwa na Bunge, lakini pesa walizopata ni milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, magereza wana shughuli za kufanya, wana rasilimali watu, wanaweza kufanya mambo makubwa, wamepewa milioni 100 sawa na asilimia 0.46. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kwenda hivi. Kama tunawapa wahamiaji haramu bilioni 2 sawa na asilimia 20, tunakwenda kuachaje kuwapa hawa wazalishaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa zetu tumewekeza, tunalisha watu wanaopita wanakuja kukaa hapa wanapunga hewa. Tunaacha kwenda kuzalisha. Watu wa magereza waliweka mikakati 2020, wakasema wana vituo 9 wanaweza kuzalisha mazao mbalimbali, wakapunguza burden ya mafuta ya kula, wakapunguza burden ya mfumuko wa bei. Tungewapa pesa wakalime, wana ardhi, wameziainisha vituo 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshindwa kuwapa pesa, lakini pesa za kulisha wahamiaji haramu wapita njia tunazo. Kiko wapi cha kumpa mtoto wa kambo chakula ukamwachia mtoto wako? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba lichukuliwe kwa userious kabisa. Wakati mama yetu anazunguka huku na kule ughaibuni kutafuta pesa, sisi tunakwenda kulisha watoto wa jirani wanashiba, sisi tunalala njaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pesa inayotengwa na Bunge kwa ajili ya bajeti za wizara hii na wizara nyingine kwa maslahi ya taifa ziende zikatolewe kwa wakati. Hazitolewi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unawapa milioni 100 wakanunue nini katika bilioni 21? Mpaka ninavyoongea leo wako tu, wako hapo. Vyombo hivi haviwezi kulalamika kutokana na nature yao ya kazi, lakini sisi tunakuwa midomo yao, tunawasemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wanafanya kazi kwa kinyongo, hawafanyi kazi vizuri, wanafanya kwa kinyongo, lakini kwa sababu wamejawa uzalendo wanafanya kazi hii na taifa linaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi walionayo magereza ni hekari 19,770, iliyotumika ni 3,850, sawa na asilimia 19. Alafu mnalalamika hawa magereza wamekuwaje? Wapeni hela tuwapime kwa kazi zao, tuwape pesa wakafanye kazi. Wana uwezo mkubwa, wana ufanisi mzuri, wana uzalendo wa kutosha, wanaweza kuliletea tija taifa, lakini wameshindwa kufanya kwa sababu tu hawana pesa za maendeleo.
Taarifa, Mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Tunashukuru sana kwa mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Namalizia kwa kusema waheshimiwa hawa jeshi la magereza wapate stahiki zao, waweze kununua sare zao wenyewe, wasinunuliwe, wanunue kwa wakati ili wawe smart.
Asante sana. Asante.
Saa nyingine unakutana nao hawaeleweki, tuwasaidie kasimame.
Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.